Sisi, mimi na mwenzangu kaka Saadi hapa, ndio uwepo wa kinara wetu, kipenzi chetu, jemedari wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nafahamu kuwa ninyi ni wenye kufurahi sana sisi tunapokuja katika hadhara hizi mnafurahi, alhamdulillah. Basi na sisi hufurahi sana ninyi mnapomwombea dua njema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi pamoja na kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana yeye Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mwenyezi Mungu ametuambia ikiwa hatuwezi kuwashukuru wanadamu wenzetu, maana yake wala tusipate tabu kumshukuru yeye, bali yeye hatumuoni, lakini wanadamu wenzetu wanaotufanyia kupitia yale waliowezeshwa na Mwenyezi Mungu tunawaona. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo ninyi mnapofanya dua ya kumwombea yeye na kuliombea taifa, mnatupa sisi amani kubwa sana, na tunajifaharisha na jambo la namna hiyo. Na msiache wakati wote katika siri na katika dhahiri kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawaombeni sana Mheshimiwa Sheikh na ndugu viongozi. Mimi siku mbili tatu hizi nimekuwa nikiwa na ziara hapa Dar es Salaam, na nadhani wengine mmepata kunionaona kidogo. Yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Anakereka sana na hizi foleni za hapa Dar es Salaam, na anajua kwamba hizi foleni hapa Dar es Salaam ni changamoto kubwa inayowapata wananchi na wanaumia, zinachelewesha shughuli za kiuchumi na za kijamii. Wako wanaokwenda mahospitalini na wako wanaokwenda masokoni na wako wanaokwenda katika kutoa huduma kwa watu wengine. Yuko nesi ndani ya daladala anataka kufika Mwananyamala hospitali akawahudumie na kuwachoma watu sindano ambao ni wagonjwa. Anakimbilia Mwananyamala hospitali ili akatoe huduma ya mama ajifungue, yuko kwenye daladala kama masaa 2 hadi 3. Kwa hivyo mimi na wenzangu tumepewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais. Wako wengine wanakimbilia feri kununua dagaa asubuhi ili akakaange apate kulisha familia yake. Kwa hiyo mimi amenipa maelekezo mahususi Mheshimiwa Rais ananiambia hakikisha tunapunguza changamoto ya foleni katika jiji la Dar es Salaam na majiji mengine nchini. Na kwa kuwa hii ilikuwa wakati huu wa sikukuu na mimi ndio nimepata nafasi hii adhimu ya kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi, nikaanzia hapa. Na nilitoa maelekezo katika barabara ya Ubungo Kimara mpaka Ubungo, foleni kubwa sana mathalan. Na tunamshukuru tena kwa mara nyingine, na ndio maana tunafurahi mkimwombea dua. Ametoa fedha ili ile barabara, kwa sababu ziko mbili, zinazotoka Ubungo kwenda Kimara ziko mbili na zinazotoka Kimara kwenda Ubungo ziko mbili. Akasema zitanuliwe ziwe nne, zinazotoka Kimara ziwe nne kwenda Ubungo na zinazotoka Ubungo kwenda Kimara ziwe Kalipa maelekezo hayo na mzigo kauweka pale. Tumswalie Bwana. Tunasema haya sallallahu alaihi wasallam. Tunasema haya katika hadhara hizi tukufu zinazozungumza juu ya mtu mtukufu, kwa sababu tumeambiwa Bwana Mtume rahmatan lil alamin, na haya tunayoyafanya ni katika kuwarahisishia watu maisha, wapate kuneemeka, wapate kufurahia. Basi ameweka fedha nne ziende Ubungo na nne zirudi Kimara, ili ziungane na zile za Mbezi. Kwa hivyo Sheikh wa Ubungo nimemuona hapa, okay, lakini ujumbe unamfikia, na tumekwenda mbele zaidi, tukawaambia wakandarasi wafanye kazi usiku na mchana. Sasa hayo ndio maelekezo ya kiongozi wetu, na kama haitoshi, unajua ukipita hizi barabara, Sheikh na mkuu wetu wa wilaya, mwenyekiti wa chama, hizi barabara leo nilisimama tena hapo Kimara, Bucha kwenda kule Kimara mwisho, foleni kubwa, gari moja imeharibika pale mbele. Basi ile foleni imevuka katika daraja lile la pale Ubungo. Mtu hata kama atashikwa na haja hajui atafanyaje. Mtihani mkubwa sana. Nikashuka nikatazama na nikakumbuka kwamba nayo maelekezo, zile barabara zina kingo ambayo huku kuna mwendokasi, huku ni barabara za kawaida, lakini kuna kingo. Ukiwa na gari ukisema unaipanda ile kingo unavunja spring pale pale. Nikawauliza wale wataalamu, kuna haja gani ya hizi kingo zienee mwanzo mpaka mwisho, ukiacha hii barabara ya mwendokasi, hii nyingine hii, hivi hakuna dharura kwamba watu wanaokaa katika hii barabara hawawezi kupata dharura? Ikitokea dharura yoyote, basi waangamie wote, itawezekanaje? Kwa hivyo leo nikawapa maelekezo mahususi kabisa kwamba wakati huu tunatanua kwa maelekezo tuliyopewa, wakati huu tunatanua hii barabara, ni vizuri na ni muhimu hizi kingo wala usiwe mita 200 alafu unaiacha ile barabara inatoka mita 200, unaiacha ile barabara inatoka, ili ikitokea dharura pale katikati watu wawe na mahala pa kukimbilia. Tumswalie Bwana Mtume.